Aina nne za kuma, aina nne za kuma. Tutaongelea characteristic, tutaongelea venye huwa inakaa, na tutaongelea inahitaji bora aina gani, na tutaongelea pia.
Mheshimiwa Rais, kabla sijajiunga na siasa nilikuwa nafanya kazi Saudi Arabia mheshimiwa. Wasichana wetu huko wanateseka Mheshimiwa Rais, wanauawa, wanabakwa, wanakufa na njaa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ya Kenya ndio wasichana ambao wanapata mshahara kidogo. Huko kuna Wafilipino, kuna Wamoroko, wa Nigeria, Waganda wao wanakula mshahara mingi, lakini Wakenya wamekaliwa chini. Mheshimiwa Rais, Mkenya akilia amepata shida huko, hakuna agent mwenye atamsaidia, au maagent wako na roho mbaya kama za mashetani. Mheshimiwa Rais, once amefikisha msichana kwenye airport kule kwa ndege, msichana akifika huko anamlilia ati ako na shida, anablokiwa ama anatukanwa mheshimiwa, ama agent anapigia boss anamwambia fanya venye unataka. Ndio maana wasichana wetu wanauawa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, ukitembea kule kwenye mochari, wasichana wa Kenya zaidi ya mili 40 na kitu zimekaa huko, haijulikani ni ya wapi. Mheshimiwa Rais, tunakuomba, mimi nakuomba kama shangazi ya taifa, Mheshimiwa Rais, ikiwezekana agency zote zifungwe, si hata ikiwezekana ifungwe kwanza, usafiri ya Saudi Arabia isitishwe kwa sasa, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunapoteza maisha mingi sana Mheshimiwa Rais, na hakuna mtu anaongelea hiyo mambo Mheshimiwa Rais. Tueri tukuwe na agency tano ya kusafirisha wasichana na watakuwa wanafuatilia, si kupeleka wasichana milioni 1 kila mwaka alafu 500,000 wanarudi wakiwa maiti. Mheshimiwa Rais, hapo hakuna kitu tutakuwa tumefanya. Mimi ninaongea kama victim Mheshimiwa Rais. Ma agency ama ndio wanaitwa nini, ni manyoka Mheshimiwa Rais. Wasichana wetu kwa wanateseka, hawapumziki, wanabakwa, wananyimwa chakula, pesa, kazi ni mingi, hakuna kupumzika mheshimiwa. Ukiuliza kwa nini upewi hata muda ya kupumzika, wanakuambia wamekununua na pesa yao Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hiyo kitu ni uchungu. Hakuna mtu atalilia wasichana kama nisipoongea mimi kama shangazi ya taifa Mheshimiwa Rais. Ndio maana ninakuomba mheshimiwa, ikiwezekana hizo agency zifungwe, na ikipatikana agency imepeleka mtu huko na ameteseka, wachukuliwe mashtaka mheshimiwa. Si mambo inakuja inaishia hivi hivi Mheshimiwa Rais. Nimekasirika sana mheshimiwa. Allah. Mheshimiwa, Mwarabu akishajua umejua haki yako, kumwambia ati akurejeshe nchi yako ama akurejeshe ofisini, anakuambia urudishe pesa ambazo alikununua nayo, na anakuambia kama urudishi, yeye ndio anaamua kama unataka kwa ile nyumba, kama umekufa ama ukiwa hai. Ah, ingine mheshimiwa ni pale kwa embassy. Ile embassy wamekuwa Waarabu weusi, wamekuwa zaidi ya wanyama sasa wale. Mheshimiwa, nakuomba kwa taadhima, kutoka kwa boss mpaka kwa security, fagie hii watu wote jamani, tuwekee timu mpya, kwa sababu hii watu hata kuingia pale kwanza security kwanza anakutukana yani inakuwa ni shida mingi mheshimiwa. Ingine majela, Mheshimiwa Rais, jela zetu zimejaa wasichana wetu ambazo hawajafanya makosa yoyote, hakuna kitu ni kusingiziwa, wamefungwa huko miaka 4 5, mtu hata mpaka anajiua huko ndani Mheshimiwa Rais. Jamani mheshimiwa, tunalia jamani, kama sisi kama wanawake wenye tumefanya kazi kule. Ingine mheshimiwa ni kwa madeportation center. Mimi kabla sijarejea nilipitishwa kule, mamia ya wasichana wamejaa huko, wengine wamekuwa waenda wazimu, hata wajui kuao, hata wajui kuongea tena, wamekuwa na mapepo, wengine wamevunjika mikono, miguu, wengine ni wagonjwa mahututi, hata hakuna hospitali ya kwenda. Mheshimiwa, basi kama kutafuta wasichana kila nyumba wenye wako na shida imekuwa ngumu, au wenye Mungu amewasaidia wamefika deportation wakiwa hai. Jamani mheshimiwa, tusaidie tu turejesha wasichana wetu nyumbani, alafu hiyo mengine mheshimiwa tutafanya polepole Mheshimiwa Rais. Alafu kingine kabla sijamalizia mheshimiwa, kwa sababu mambo ni mengi, nataka niongelee pia wanaume. Pia wanaume wetu wanateseka Bwana Rais. Kijana anatoka hapa amejilipia mpaka tiketi ya ndege, ametayarisha kila kitu yake, anajua anaenda anafanya kazi pengine ya security ama dereva ama mpishi kwa hoteli. Akifika kule, hiyo sahani na hiyo meza inapenduliwa, anawekwa anafanya kazi ya mjengo. Malipo ni duni, ama saa zingine hata malipo hakuna. Kijana anarudi hapa amekona, ameisha. Mheshimiwa, hata vijana wetu pia wanauawa. Hii ratili iko nusu nusu, wanawake wanaume wanateseka. Sema tu ni venye wanaume sasa hawalii sana kama wanawake, lakini pia wanateseka mheshimiwa. Ni hayo tu kwa sasa babangu Mheshimiwa Rais, najua utaweza kutusaidia na utaenda kutusikilia kilio chetu, kwa sababu hii mambo ya huko ni mingi sana mheshimiwa. Ikiwezekana hata nikutafute mheshimiwa, nikuambie moja kwa moja Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii mambo kuelewa ni ngumu sana kama una experience ya huko. Ni hayo tu kwa sasa, asanteni. Bwana Rais, ningeomba hii mambo kidogo nimeandika hapa chini na kamati yangu iweze kupitishwa ili wasichana wetu basi wasaidike huko. Ya kwanza ni salary.
Mheshimiwa Rais, hao wasichana wanakula kitu kama $250. Hiyo ni 900 rial. Bwana Mheshimiwa Rais, ningeomba angalau hata ifikishwe basi 1500 watoshane na wale wafanyikazi wengine. Hapo mtakuwa mumewasaidia sana. Ya pili ni off day. Mheshimiwa Rais, hawa wasichana wetu wanafanya kazi miaka 2 bila kupumzika, kila siku asubuhi na usiku, yani kupumzika ni shida. So tulikuwa tunaomba kama hata angalau watapewa siku moja kwa wiki waweze kupumzika, kwa sababu hata hao si machine, hata machine huwa zinapumzishwa sometimes. Ya tatu ni religion, dini. Mheshimiwa Rais, wasichana wetu wengi wetu wasichana ambao wanasafiri wakienda kule wanaenda kama Wakristo. Wakifika kule, sikatai kuwa dini ya Kiislamu ni mbaya, sisemi kuwa ni mbaya. Wakifika kule wanalazimishwa, wengine wanalazimishwa wabadilishe dini kwa sababu ambazo hata hazina maana yoyote. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba kuwa wasichana wetu wakienda kule, kila mtu apewe freedom ya dini yake, mtu aabudu kenye anataka, si kulazimishwa, lakini akitaka kuwa Muislamu iko kwa hiari yake. Mheshimiwa. Ingine ni hii contract. Bwana Rais, hata kama itapunguzwa basi kuwa one year contract. Miaka 2 ni mingi sana. At least one year mtu anakuja anatembea, kama ni kuzuri anaamua kama atarudi. Ingine ni human rights. Wasichana wetu wanaishi kama wanyama kule. Chakula ni shida. Mheshimiwa, ukiona mahali hao wasichana wanalala, hey, ni maajabu sana na ni madharau, na sisema ni madharau kwa sababu mahali msichana analala, analala kitu kama store. Wengine hata wanalala, mimi kama mimi nilikuwa nalala nyumba yenye hata haina mlango, Mheshimiwa Rais, hata security hakuna, hata ile privacy yenyewe hakuna. Aya, ingine ni communication. Wengine wanafika huko wananyang'anywa simu, hata kuwasiliana na familia inakuwa ni shida. Hakuna freedom yoyote huko. That's why tulikuwa tunaomba pia hiyo pia izingatiwe. Ingine ni false imprisonment. Wasichana wetu wengi wanawekwa jela, wanawekwa jela kwa sababu ya ambazo haziko, yaani kwa sababu una pesa, una mtu, una lawyer, una nini, unawekwa ndani. Hata ukifuatilia umewekwa ndani kwa nini, hata wewe mwenyewe hujui. Hiyo pia nilikuwa naomba iangaliwe. Ingine ni racism. Mheshimiwa, wasichana wetu wakitoka hapa huwa Waarabu wanajua wasichana ni weusi. Si ati wakifika kule ndo wanagundua kuwa walikuwa weusi, lakini ubaguzi uko huko. Unaitwa majina, unaitwa sijui mara nyani, sijui mara unaitwa nini. Hiyo si kupenda kwao, ni Mwenyezi Mungu ndio aliwapea hiyo rangi, na hakuna rangi ambayo iko zaidi ya nyingine. Sote tuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Rais, ukifuatilia msichana anapitia hizo mateso zote, kweli hata kama ni wewe utavumilia? Jana nilikuwa naona kuna mzee kwa news alikuwa anasema ati wasichana wetu Saudi Arabia wanauawa kwa sababu hawana discipline na hawapati mafunzo before waende. Nikajiuliza, kwani huyu mzee ameshuka kwa meli ya mzigo jana usiku ama nini? Wacha nikuambie point of correction, my dear old man. Wasichana wetu before waende huko huwa wanapelekwa college mwezi moja, wanafunzwa. I think mahali kuna shida ni wale Waarabu. Unajua kwanza kudeal na mtu mwenye hajasoma, alafu kudeal na mtu mwenye ako tu na ile roho ya ushetani. Wasichana kupelekwa shule hiyo si shida. Ukifika huko Mwarabu ni mjeuri, ule wa mtu ni mkorofi. Kenye naona ile agency ya Kenya ingekubali, ingekuwa ina support wasichana wakisema wako na shida na iwasupport, hizi mashida mingi hazingekuweko. Kitu kingine ni unajua Waarabu washajua ofisi za Kenya haishughulikii watu wake, so hata wenyewe wanakuambia ofisi ya Kenya mafi kwes. Hasa wakishakwambia hivyo, wewe unajua ni wewe na Mungu wako, Mungu wako ndo akupiganie. Alafu ingine hapo kwa embassy ndio sasa kuna shida. Unajua hizi shida zote hakuna mwenye tutatatua kama ile embassy iko na ile makurutu wenye wako. Mi naomba Mr. Juma atolewe, naomba security abadilishwe, naomba hiyo timu mzima itolewe, tuwekewe timu mpya. Heri hata tuwekewe wazungu wenye hawajui hata Kiswahili kuliko tuwekewe Wakenya wenye wanakula huko maongo na wanakuwa sasa mashetani. Okay, Mr. Juma, tafadhali, muda wako wa kunyanyasa watu, kukula pesa za bure imeisha. Ule security mwenye anajifanya yeye ndio ni flying squad ama yeye ndio KDF atoke kwa hiyo gate, muda wako umekwisha. Tuwekewe timu mpya, tuwekewe watu wenye wanajua machungu yenye watu wanapitia kwa mikono ya Waarabu wakatili, tuwekewe watu wenye wako na roho ya utu, tuwekewe watu wenye hawana tamaa ya pesa, wameenda huko kama kufanya kazi na kusaidia Wakenya. Unaona, tusiwekee huko timu ya walafi.
Kwanza Juma familia yake asiseme ati je ametoka anaweka kijana yake nini, hapana. Ule mzee atolewe pale. Mimi ni victim, huyo mzee mwenyewe Mr. Juma alinipiga kwa hiyo ofisi mpaka nikashindwa. Jamani, kwani hii embassy yenye nimekuja ni ya Kenya ama nimeenda ya Mogadishu na sijui? Okay, wale watu jamani, mheshimiwa, waweze kutolewa. Ni hayo tu kwa sasa, mpaka siku nyingine tutakapokuja kujadiliana mambo mengine, tuone kama serikali itachukua mkondo wake ama tuone kama mambo itabadilika, tuone venye wasichana wetu watasaidika. Anyway guys, mpaka hapo, subscribe to my YouTube channel, tutakuwa tunaangazia mengi pale. Naitwa Shangazi wa Taifa, shangazi wenu, mtetezi wa wanyonge walioko Uarabuni. Kwa heri. Mimi kuna kitu imekuwa ikiniuma kwa muda mrefu sana, yani tangu nikuje Kenya. Mimi watu wenye walinisaidia wakinishughulikia mpaka nikarudi nyumbani ni marafiki zangu, hata watu ambao siwajui. Sasa wakati mimi nimefika Kenya, unajua sasa kila mtu anataka kujua shangazi kuliendaje, ulikuja ukakuwa mteja, nini ilikufanyikia hivi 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 hivi. Sasa ilikuwa sasa niende nitoe story wapi? Kwa media stations, kwa hizi ma media, juu wengi pia walikuwa wameniandama wanataka niwaambie kenye kulienda. Hata nyinyi kwa comment section kila mtu sasa, shangazi tunataka nini, tunataka kusikia story. Lakini sasa acha niwaambie mali mambo iliharibikia. Mimi nimefika hata sijakaa siku mbili napata simu kutoka kwa mama yangu akilia machozi, walai mbilai, wakitaka waniue waniue. Mamangu ananipigia ananiambia, msichana wangu, sahii ukishikwa sahii ujue mimi sina pesa ya nini, sina ng'ombe ya kukuuzia nikushikie lawyer, kwa sababu wewe uende tu fungua mdomo utaje agency yenye ilikupeleka au matakataka, unawekwa ndani. Sasa ndio maana mimi nimekuwa siongei, lakini mali imefika, wapenzi watazamaji, mimi ni mtu niko na marafiki wengi na maadui wengi mixture. Mimi hata ni mtu, hata familia ni sawa kama inakuanga ama ikuangi. So mimi anytime soon ninaenda kufungua mdomo yangu. Mimi sitaki kujua wenye watapoteza kazi, sitaki kujua wenye watawekwa ndani, sitaki kujua kama nitakuwa miongoni wenye watakufa. Mimi sasa hiyo kitu inaniuma kwa roho. Yaani sifai niseme nilipitia nini kwa sababu ati nitaharibu jina ya kampuni. Kwendeni huko.
Aina nne za kuma, aina nne za kuma. Tutaongelea characteristic, tutaongelea venye huwa inakaa, na tutaongelea inahitaji bora aina gani, na tutaongelea pia inafaa itombwe namna gani. Cha kwanza nataka tukuongelee. Ona, usichukue hiyo, achana, acha tu ake, acha. Oe, nataka tuongelee aina za kuma. Sasa ndo unasema hivyo. Cha kwanza tutaongelea kuma kibuyu. Hiyo ndio huwa mara mingi huwa hiyo ndio niliwaambia, hiyo ndio latest edition. Hiyo ndio ile yenye imetokea, hiyo ndio imetokea sasa, kwa sababu wanaume wengi wananiambia shangazi, kuna hii nyapu ambayo imetokea ambayo hatuielewi elewi. Sasa ndio nikakuja nikapata kuwa hiyo ndio latest edition. Ile kibuyu ina maana kuwa inakaa kama mdomo wa jirafu. Sijui kama ushaiona mdomo ya jirafu vile inakaa kama mdomo ya jirafu. Hiyo ndio sasa ile ndio tunaita kuma kibuyu. Kuma kibuyu ina zile.